Maneno nafikiri yametosha, yamezungumzwa maneno makubwa sana kuhusiana na amani, kuhusiana na Qur'ani, ilmu ya dini kwa ujumla. Ni maneno yenye thamani kubwa sana ambapo sote yatakiwa tuyachukue tukayafanyie kazi. Kitu kimoja tu nachotaka kuzindusha ni kwamba ulimwengu wa sasa umefikia kwenye hatua ya kupuuza ilmu ya dini kutokana na upungufu wa uwezo wa fikra zetu. Tunaona yaliyo hapa mbele yetu, hatuoni yaliyo mbali. Katika dalili za udogo wa akili ni kuona vile vitu vinavyoonekana na ndivyo unavyovisadiki, lakini kuna vitu havionekani, huwezi ukaviona na huwezi ukavisadiki. Mifano ni mingi sana, lakini wewe chukua mfano wa mtoto mdogo. Mtoto mdogo hawezi akajua vitu vilivyojificha, yeye anajua vitu vinavyoonekana. Mimi nishai kuulizwa na mtoto wangu mmoja, yule Arkam yule, alikuwa akifanya jambo ambia, we Mungu atakuadhibu wewe, Mungu hapendi hivyo. Basi ikawa sasa ana ile hofu ya Mungu, lakini ni hofu ya kitoto. Yakishajua tu kama jambo hili Mungu alipendi, basi alifanyi. Lakini sasa katika watu wa kutisha alikuwa akiwaogopa sana ni vichaa. Vichaa. Kwa anaogopa sana kichaa. Akimuona kichaa bwana, hata kama yuko wapi atakimbia. Sasa siku ananiuliza, baba, Mungu anatisha eh? Anambia Mungu kweli anatisha eh? Kama kichaa. Sasa umeona hapo eh? Ile akili yake ya kitoto ile, kitu ambacho alikuwa, maana alikuwa ana umri kama miaka 3 4 hivi, kitu ambacho alikuwa anaona kwamba kinatisha ni kichaa. Kwa hiyo katika akili yake hakuna kitu kingine kinachoweza kutisha ambacho hakionekani. Mjadala uliendelea, kabidi nimwambie sio kama kichaa. Yaani Mwenyezi Mungu kichaa yule anatisha mambo yake yote mabaya yule. Anaweza akakupiga akakuumiza, hawezi kukusaidia. Lakini Mwenyezi Mungu mpaka ufanye vibaya ndo akuadhibu. Sasa ikaja kubwa yake, kwani Mungu yuko wapi? Hey. Hapo sasa bwana, ilibidi nitafute namna ya kumaliza huu mjadala. Sasa niona kuna koendwa sasa. Mwisho atakujaona hakuna Mungu huyu. Lakini sababu yake nini? Yeye ni vile vitu anavyoviona ndio alivyokuwa akiamini kwamba vipo. Sasa sisi watu wa siku hizi tunaona kwamba kuna watu wana nafasi nzuri za kiuchumi, basi ima wamelima, wamefanya biashara, wameajiriwa, wakaweza kupata zile pesa. Tunaona watu wana madaraka katika nafasi mbalimbali za kiserikali, katika mashirika ya umma na hata katika mashirika binafsi, wameajiriwa, wanafanya kazi, wanapata maisha mazuri yanaonekana. Lakini sasa leo Ukija ukimwangalia mtu kama Mwalimu Abdallah, kama ana maisha mazuri basi hayatokani na kazi yake. Hutaambiwa kwamba huyu bwana ni mwalimu huyu, huu walimu wake umemfanya sasa hivi ana pesa kweli kweli, au anaishi maisha mazuri, ana gari, gari yake hatuioni juu ya vigogo, siku zote akitaka kwenda mahali mafuta yapo, ana nyumba sasa hivi kajenga huko juu kubwa sana, anaishi na familia yake huko yote. Unaona? Lakini haitakuwa kwa kazi hii. Mpaka hata kuna bwana mkubwa mmoja katika wasomi hawa wa kisekula alikuja na mada yake aliyokuwa akiitaka kwetu. Kwa kuona sisi ambao tumesoma madrasa hizi akili zetu ni ndogo sana, kwa kuna mali yetu alikuwa akiitaka itumie tena tummilikishe kabisa. Lakini katika alichokizungumza ili atu approach tuweze kukubali kwamba huyu bwana ana juhudi ya kidini, tumpe hii mali yetu. Alisema hivi, mimi nimeshika nyadhifa nyingi sana za kiserikali, nimebakisha urais tu, na nimetembea sana katika huu ulimwengu, nimeona mengi sana, lakini sijawahi kuona mwalimu wa madrasa ambaye, tena sio mwalimu wa madrasa, sijawahi kuona shekhe ambaye ule ushekhe wake ndio anaoishi nao, ushekhe wake ndio unaompa maendeleo, ushekhe wake ule ilmu yake ya ushekhe ile aloisoma ndiyo inayomsaidia kuweza kuendesha maisha yake. Maanake nini? Maanake ni kwamba ukimwona shekhe ana maisha mazuri, basi apewa hela na watu, asaidiwa na watu. Kwa huyo shekhe itakuwa ni kusaidiwa, lakini kwa mwalimu wa secular akifundisha shule akilipwa mshahara, itakuwa yule alipwa kwa kazi yake. Lakini kama ni shekhe, kuna mtu akasema ngoja leo nimpe shekhe hela anaombe dua, huyu kasaidiwa. Unaona? Kwa hiyo pointi hii ukiizingatia inatoka kwa mtu mzima aliye na miaka zaidi ya 60, kwenye 70 ilikuwa. Ana miaka zaidi ya 70. Tena amesoma vizuri kabisa na ameongoza nyadhifa mbalimbali katika nchi hii. Ikiwa kama yeye ameshindwa kuona faida gani inaweza kupatikana katika elimu ya dini, mpaka anakuja na fikra ya kwamba hii elimu ya dini hii haiwezi kumsaidia mtu, sharti apate na elimu ya secular, asome secular, asome ufundi, asome nini, ndio unaweza kumsaidia. Kwa sasa nachotaka kusema tu ni kwamba akili zetu zimekuwa ndogo, zinaona vitu vinavyoonekana. Anaonekana mtu kwamba amelima, amevuna, basi kilimo chake kina thamani sana. Amesoma, sasa hivi ni meneja wa benki ya taifa ya biashara. Huyu amesoma ilmu iliyo na manufaa, kwa sababu kuna kitu kinaonekana anakifanya. Lakini Mwalimu Abdalla amesomesha ilmu ya dini hapa Lukozi. Kuna vijana waadilifu wengi sana. Atakayeona hivyo ni nani? Atakayemuona Zuheri kwamba huyu kijana ana adabu sana kwa sababu kasoma dini ni nani? Atakayemuona Yazidu kwamba huyu ni mstaarabu kwa sababu kasoma dini ni nani? Hivyo ni vitu ambavyo vinaonekana kwa jicho la ndani. Atakayejua kwamba hawa wanaowatunza sana wazee wao ni kwa sababu ya dini ni nani? Atakayejua kwamba baada ya kuondoka ukafa sasa hivi unakwenda mahala pazuri sana kwa sababu umesomesha dini, kwa sababu wewe umetenda amali njema katika huu ulimwengu baada ya kuisoma dini ni nani? Hakuna. Inaonekana ni mambo mambo tu yapo yapo tu haya. Ilmu tu ambayo ya kiakhira akhira tu, ya kidarueshi darueshi tu hivi. Watu Takiwa mtu usome tu, ukiweza kusimama kama hivi nilivyosimama, ukatoa aya na hadithi ukaitafsiri, tayari ni shekhe. Taka msome mpaka wapi? Hiyo ilmu mnaosomesha nyinyi, ambayo watu wasoma ilmu hiyo tu miaka yenda ikarudi, ni ilmu gani hiyo? Si tayari bwana, huyu mtu anaweza kuozesha, anaweza kusoma hitima, anaweza kusoma talakini, anaweza kufanyaje? Kisha soma huyo tayari anaweza kusimama kama hivi akatoa mawaidha. Na siku hizi bwana, vitabu utakacho, ukitaka tafsiri ya hadithi za Kiswahili zipo, tafsiri za hadithi za Kiingereza zipo, tafsiri za Qur'ani za Kiingereza zipo, za Kiswahili zipo. Ni kiasi cha kusoma yale matini ukaweza kuyanyoosha, ukashika mpweke wako ukaangalia hadithi inasemaje na tafsiri yake, maneno yamekwisha. Ukisimama kama hivi, kama wewe mbingwa wa kupiga domo, basi hakuna kama wewe, na watu wote watasema huyu ni shekhe, kasoma muda mfupi tu bana. Angalia shekhe huyu kaenda madrasa akasoma miaka yake miwili, alafu akaenda zake chuo cha nini si kule akasoma chuo cha utumishi, sasa hivi ni mtaalamu sio mambo ya nini sijui yeye public administration sio kufanyaje, ana degree ya pili sasa huyu ya human sio kufanyaje resource na nini. Huyu sasa ndo mtu kweli kweli. Bwana, mnaweka watoto mnapotezea muda, umri unakwenda. Sasa ni udogo wa elimu wa akili zetu ndio unaoleta matatizo makubwa kiasi hiki. Tumekuwa na akili za kitoto kama za kina Arkam. Ndio maana hali imekuwa mbaya kwa kiwango hiki. Kwa mimi sitopenda niseme sana, ingawa hata hapa nishasema sana pia. Lakini wazee, kitu kikubwa sana sisi turudini kwa Mola wetu. Nimependa sana hutuba iliyosomwa hapa. Kuna aya ameisoma khatibu asema illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha. Mtume swalla sallama alihama kutoka Maka kwenda Madina baada ya kuhama wengi katika swahaba zake. Akataka kuhama Sayyidina Abi Bakr radhiallahu anhu, akamwambia bwana usihame, ngoja kwanza. Mpaka ilipokuja amri kwamba ahame Mtume sallallahu alaihi wasallam, mguu mosi mguu pili, mpaka kwa Sayyidina Abi Bakr. Hakumuita Abubakar nakuita njoo, hapana. Yeye alitoa mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani kwa Sayyidina Abi Bakr. Kwa kule kumuuliza kuna nani humu ndani, ambaye humu mna ahli zako tu, hamna watu wengine. Yaani ahli zake yeye Abu Bakri. Amwambia Mtume, humu ni ahli zako ndio waliomo. Ule usuhuba wao ulivyokuwa mkubwa, ni kama leo ukiwa na rafiki yako, ambia bwana wanao kule nyumbani hawajambo. Si ndio anavyokuwa? Sasa Mtume aambiwa, amwambia Sayyidina Abubakar, humu ndani ni ahali zako tu ndio waliomo. Ona nukta muhimu hiyo eh? Mtume swalla sallama akamueleza Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu kwamba ameruhusiwa sasa kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Sayyidina Abubakar anamwambiaje Mtume? Asuhbata ya Rasulallah, nataka nisuhubiane na wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume amwambia asuhba, tusuhubiane, twende zetu bwana. Naelewana? Kwa hiyo Sayyidina Abubakar ndiye msafiri mwenza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka wapi? Maka kwenda Madina, ndiye aliyemchagua. Na hata walipokuwa wamejificha pangoni kule, kuna mambo mengi sana yamepita mle ndani, kutafutwa na maadui mpaka wanafika pale katika mlango wa pango, mpaka Sayyidina Abubakar anamwambia, da, lau mmoja wao atizama chini kidogo tu basi wangetuona. Mtume ambaye la tahzan inna Allaha maana. Ndio Mwenyezi Mungu alichokizungumza, idh yaqulu li sahibi idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini. Wako wangapi? Wawili tu. Mtume walipomtoa wale waliokufuru, hali ya kuwa yeye mtume ni wa pili wa watu wawili.
Thani athnaini. Maana hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuweka Saidina Abi Bakri kiukamilifu katika ile hesabu, kwa maana yeye anahesabika ni mtu aliye ndani ya ule msafara, sio kwamba ni msafara wa mtume una Saidina Abi Bakri. Sio msafara wa mtume ulio na Saidina Abi Bakri, bali mtume ni thani ya thnaini. Angalia usulubi uliotumika hapa eh? Wako wao wawili, ni watu wawili. Pana watu wawili hapa wazito ndani ya hili pango. Unaelewa? Tena sasa Mtume Mwenyezi Mungu asemaje? Idh yaqulu lisahibihi. So idh yaqulu lithani,
Lisahibihi.
lisahibihi. Maanake akishasema thani ithnain, idh akhrajahu alladhina kafaru thani ithnain, idh yaqulu lithani, bwana, au idh yaqulu li ahadihima, akamwambia yule mtu wa pili, akamwambia huyo mmoja wao. Idh yaqulu li Abi Bakri, akamwambia Abu Bakri. Idh yaqulu li sihri, akamwambia mkwewe. Hapana. Idh yaqulu li sahibihi, akamwambia sahaba wake. Kwa hiyo Abu Bakri ni sahaba wa Mtume kwa nasi ya Qur'ani. Wewe ukisema Abu Bakri sio sahaba, wewe kafiri. Naudhu billahi minal kufri.
Shekhe, rudia hapo mahali kidogo.
Ukisema Abu Bakri sio sahaba,
Weka sikio vizuri.
Abu Bakri ukisema sio sahaba, wewe ni kafiri. Sababu Qur'an inasemaje? Idh yaqulu lisahibihi.
Lisahibi.
Wale watu wasiowapenda sahaba huwa eti hii wakaitolea hoja hii lisahibihi, wakasemaje? Si hata kule kwenye Suratul Kahfi kule kulikuwa kuna watu wawili hawa, mmoja muumini mmoja kafiri. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiru, si imetajwa pia kule? Sasa wale mmoja kafiri mmoja Muislamu, huyu akaambiwa sahibi wa huyu, ni kama hapa tu. Wako wanaosema hivyo katika kuonyesha ujinga au unafiki ulioficha ukafiri uliopitiliza. Sasa sahibi yule si kama huyu eti. Yule ni sahibi wa nani? Na wanazungumza kitu gani? Huu ni sahibu thani ithnaini akhrajahu alladhina kafaru thani ithnaini. Maana ni kwamba hawa wawili wote hawa alladhina kafaru wamewatoa. Maana thani ithnaini ni hali ya mafuuli wa akhraja, akhrajahu. Huyu mafuuli ambaye ni hii he akhrajahu, hali yake ni thani ithnaini. Maana ni kwamba wametolewa wawili. Sasa kama wamefukuzwa wote wawili alafu mmoja Muislamu mmoja kafiri, kuna ujinga kama huo eh? Wametolewa thani ithnaini, Mtume ni thani ithnaini, Abu Bakri ni thani ithnaini, wote kila mmoja ni thani ithnaini. Wakatolewa na alladhina kafaru. Baada ya kutolewa wakaingia pangoni. Alafu asema idh yaqulu lisahibihi, amwambia mwenzie sasa sahibi wake. Sahibi wake katika nini? Ukisema ni sahibi wake katika kutolewa, wametolewa kwa ajili ya dini na alladhina kafaru. Ukisema ni sahibi wake katika kujificha pangoni, kwa nini wajifiche pangoni? Ikhtafa fil ghari faraini lidinihima faraini lillahi, ndio usahibu wao. Lakini wale wawili ni masahibi katika kule kwenda pamoja.
Katika ule uuaji wa pamoja, huyu Muislamu huyu kafiri, ndio usahibu wao huo. Lakini hawa ni masahibu wawili ambao ndani ya jukumu moja, ndani ya lengo moja, ndani ya masaibi yaliyowapata ya kufukuzwa mamoja. Angalia sasa, idh yaqulu lisahibihi, kamwambiaje sahibu wake? La tahzan. Kwa nini asimwambie la takhaf? Kwa nini? Usiogope. Sasa hivi hapa wewe ukiwa humu ndani humu, ukasikia nje kuna risasi zalia huko, unaogopa, unahuzunika? Unaogopa eh? Na kule kuogopa wamuogopea nani kama sio nafsi yako? Nafsi yako eh? Kwa hiyo inaonekana Sayyidina Abubakari pangoni hakuiogopea nafsi yake, bali alihuzunika. Kahuzunikia kitu gani? Kwa vyovyote itakuwa ni moja katika mawili au yote mawili. Kahuzunika kwamba sasa Uislamu basi tena tukishakamatwa utaendelezwa, utatangazwa tena na nani? Na ndo tushakamatwa, Mtume kashauliwa. Itakuwa kahuzunikia Uislamu au kamhuzunikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye mwenyewe hana neno, nafsi yake hata akiuliwa yeye hana hofu ya kuuliwa. Lakini sasa huyu bwana mkubwa niliye naye huyu, ikishakuwa katiwa mkononi, ikishakuwa atadhalilishwa huyu, atapigwa, atauliwa, tutamkosa. Huzni inakuja kwa jambo lililo mbele, ambalo jambo hilo, yani huzni inakuja kwa jambo ambalo limekupata. Hofu inakuja kwa lile ambalo unaogopa kwamba liko mbele litakupata. Huzni inakuja kwa lililokwisha kukufika, na wakati huo ukihuzunika lishakupata tayari, huogopi tena. Na huwa aghlabia unahuzunika kutokana na kupoteza kitu, unahuzunika kwa kukikosa kitu, ndio aghlabu ya huzni inavyokuwa. Sasa pale yule bwana anahuzunika atamkosa bwana mkubwa yule. Na miongoni mwa dalili kwamba ilikuwa yule bwana haogopi kufa, ila alikuwa amhuzunikia mtume atamkosa, ni pale walipotoka pangoni, Sayyidina Abubakari mara hutembea mbele ya mtume ili kumkinga na shari iliyo mbele. Kuna wakati mwingine huona nkikaa mbele tu, huko nyuma jamaa za katokea, mara anakuja nyuma yake, anatembea nyuma ya mtume, mara kulia kidogo, mara kushoto kidogo, kwamba alikuwa katika ulinzi wa kuhakikisha bwana yule anafika salama katika Darul Hijra. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, idh yaqulu lisahibihi la tahzan inna Allaha maana. So inna Allaha mai, inna Allaha maana, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na mimi na wewe Abu Bakri, sisi wawili Mwenyezi Mungu yupo pamoja na sisi. Sasa Mwenyezi Mungu siku ile alikuwa pamoja na kafiri, sio? Alikuwa pamoja na Muislamu na kafiri eh? Kwa hiyo bwana, ukimwona mtu amchukia Sayyidina Abubakari, huyo ni mnafiki, na kila mnafiki ni kafiri. Mnafiki ni yule kafiri anayeficha ukafiri, ndio maana ya mnafiki. Hakuna mtu anayeweza kumchukia Abubakari alafu awe Muislamu, haiwezekani. Ngaje watu husema mtu akishatamka shahada ni Muislamu. Anatamka shahada anaingia kwenye Uislamu, alafu anafanya la kumtoa kwenye Uislamu. Na kama bado anaendelea kufanya kutamka shahada na huku anafanya ya kumtoa kwenye Uislamu, maanake ni kwamba huyu shahada yake anayotamka si ya kweli, ni muongo. Kama ni mkweli angeisadiki Qur'ani, idh yaqulu lisahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fanzalallahu sakinatahu alayhi.
Maelewana jamaa? Kwa hiyo inshallah kama nilivyosema kwamba ni saa 10, sijui sasa hii maneno yaishie hapa hapa. Ndio kawaida yasemayo, tukisema sitaki kusema, alafu utasema japo kidogo, na kama si kidogo utasema sana. Lakini Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa maneno haya. Mwenyezi Mungu atukinge na chuki juu ya swahaba. Mwenyezi Mungu atukinge na chuki juu ya waja wa Mwenyezi Mungu waliowema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.